Rais Uhuru Kenyatta ameviamurisha vitengo vyote vya usalama mipakani kuwa katika hali ya tahadhari na makini kufuatia utovu wa usalama katika nchi jirani ya Ethiopia.
Amri ya rais ikiambatana na ziara ya waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Antony Blinken anayetarajiwa nchini wiki ijayo kukutana na Rais Kenyatta.
Ziara ya Blinken inatarajiwa kuangazia ushirikiano kati ya Kenya na Marekani kama wanachama wa kamati ya usalama ya Umoja wa Mataifa na vilevile matayarisho ya uchaguzi mkuu nchini.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Kutokana na utovu wa usalama katika nchi jirani za Ethiopia, Sudan na Somalia, Kenya imeanza kudhibiti mipaka yake baada ya Rais Kenyatta kutoa amri hiyo katika mkutano wa kamati ya kitaifa ya usalama wa nchi.
Hizo nchi zikiwa na misukasuko, inamaanisha iko wananchi wa hizo nchi wataanza kukimbilia huku nchi yetu wakiwa wakimbizi, na wakianza kukimbilia huku wakiwa wakimbizi, tunajua pia juu wale wanakimbia kule juu kuko na vurugu, wengine wanakuja hapa wanakuwa wenyewe ni watu si wazuri sana.
Wito wa rais ukija wakati Kenya inajitayarisha kumlaki waziri wa maswala ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ambaye ataanza ziara yake ya bara Afrika hapa Kenya kabla ya kuelekea Nigeria na Senegal kwa kipindi cha siku 5. Blinken ameeleza kuwa Marekani inaangazia jinsi Kenya inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao na jinsi hali ilivyo huko Ethiopia. Na anasema kwa sasa hali ilivyo Ethiopia hairuhusu majeshi za nje kuingia humo kurejesha amani.
We are hopeful that given the important work that President Obasanjo is engaged in, the efforts that we're making and others who are engaged, that there is still a window to pull back and to move this to a better place.
Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ambaye pia ni balozi maalum wa Upembe wa Afrika, anaongoza juhudi za Muungano wa Afrika katika kutafuta suluhu ya kurejesha amani Ethiopia, ambapo kwa sasa serikali inajaribu kufanya mazungumzo na waasi wa Tigray.
The time is now for collective actions in finding lasting solutions to avoid further escalation of the situation.
Ziara ya Blinken pia itaangazia ushirikiano zaidi kati ya Kenya na Marekani katika kukabiliana na janga la COVID-19, ukuzaji wa kawi mbadala na kulinda mazingira. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.